Akiwa katika ziara yake ya kikazi ya kukagua vyanzo vya uzalishaji wa umeme nchini, ambapo hii leo amekagua bwawa la uzalishaji wa umeme la Kidatu, Naibu Waziri Mkuu amesema kuwa hakuna sababu ya Watanzania kuendelea kuteswa na mgao wa umeme.
Jambo linalotupa faraja ni kwamba Julius Nyerere imeshakamilika na sasa tutaanza kuzalisha umeme kutoka kwenye bwawa la Julius Nyerere na tutakwenda kule tarehe 25. Ninataka niwaombe sana na kuwasihi sana Watanzania, hatua tuliyofikia ni ya mwishoni sana. Tutaanza kuondoa mgao muda wowote kuanzia hivi sasa, kwa sababu tumeshafika hatua nzuri sana. Maji mnayaona yapo. Habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa kila aina ya resource inayohitajika kwa ajili ya kuwapatia Watanzania umeme. Sisi hatuwezi kugeuka kuwa kikwazo cha kuturudisha nyuma kuwapatia watu umeme.
Aidha, ameendelea kuweka mkazo kwa watendaji wa TANESCO kutokwenda likizo hadi pale changamoto ya umeme itakapoisha.
Toe wito kwa management ya TANESCO kwamba hakuna likizo tena kuanzia sasa hivi kwenda mbele kwa mtu yoyote ambaye anafanya kazi TANESCO. Nilivyosema TANESCO hamtalala wakati huu wa mgao, nilimaanisha watu wote tuwe kazini. Sisi wenyewe tunazunguka kila mahali tuhakikishe kwamba wananchi wanapata umeme. Haiwezekani watu wengine wanapata likizo wanakwenda kwenye mapumziko.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Mkuu ameitaka Wizara ya Maji kutatua tatizo la uhaba wa maji na kuto kujificha kwenye kivuli cha tatizo la kukatika kwa umeme.
Tumeona malalamiko yanatokea Dar es Salaam, maji yakikatika kunatokea lawama, hakuna umeme. Kuna mahali pengine umeme upo lakini tunaambiwa hakuna umeme. Kwa hiyo umeme kimekuwa chanzo cha kujificha, kama vile ambavyo TANESCO alikuwa amejificha kwa muda mrefu upungufu wa maji. Maji yamekuja, nataka tufanye kazi kwa pamoja kama serikali, Watanzania wapate huduma iliyo bora zaidi. Kama kuna mtu anadhani hawezi kufanya hii kazi ya kuwasaidia Watanzania kupata huduma iliyo bora zaidi, kazi ziko nyingi, tuwache ambao walio tayari kufanya hii kazi waifanye, Watanzania wapate huduma iliyo bora zaidi. Umeme sio anasa, maji sio anasa, na huduma nyingine zote za afya, elimu. Mama anatoa fedha nyingi, haiwezekani wasaidizi wake huku tuwashike shati wa Tanzania kwa kuwacheleweshea hizo huduma.
Ni wasii na kuwataka na kuwaomba pia watendaji wote wa sekta hizi zote mbili, tuache visingizio, tusizoee shida za wananchi. Watu wanataka maji, watu wanataka umeme. Tunatambua kabisa pasipo maji hakuna umeme, na pasipokuwa na umeme manake maji pia hayawezi, kwa sababu pampu zinahitaji kusukumwa kwa nguvu ya umeme. Kwa hiyo tushirikiane.
Moja ya sababu ambazo zimetajwa kupelekea kuwepo kwa changamoto ya umeme ni uharibifu wa vyanzo vya maji, ambapo kwa sasa Naibu Waziri Mkuu amesema wataweka nguvu ya pamoja na Wizara ya Maji, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya TAMISEMI kulinda maeneo yote ya vyanzo vya maji. Teresia Mwanga, AzamNews, Morogoro.